Kila ukisema hivi la haula wala quwwata illa billahi alazim, wameza mti peponi. Kwa riwaya nyingine waseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kila ukisema hivi mtu ameza mti katika pepo, apanda mti katika pepo. Hapo hapo wakaona ana watu kwamba wamekaa watu nyuso zao nyeupe, utadhani ni karatasi, na watu wana rangi, wengine wana rangi rangi. Kisha haula ambao kwamba walikuwa wana rangi rangi wakainuka wakaingia katika mto pale pale, wakaingia wakaoga. Kisha walipotoka wakawa zile rangi rangi zimeondoka, wakawa weupe kama wale ambao kwamba walikuwa wamekaa na nyuso zao nyeupe kama karatasi. Yaani mfano wake ni watu ambao kwamba walikuwa wametangamanisha amali zao njema na amali mbaya, ndio rangi zile zikawaingia, wakawa nusu nusu, nusu weupe nusu wana rangi. Lakini baada ya kutakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyuso zao nao zikawa nyeupe, kisha wakarudishwa na wao wakatiwa peponi. Na ndio kuna watu watakuwa watatoka katika moto wataingia peponi, watatiwa kadri ya kusafishwa, kisha watiwe warudishwe katika moto, waingizwe katika pepo, watolewe kule waingizwe katika pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akawaona watu namna hii ambao kwamba walikuwa nyuso zao zilikuwa nyeupe, na akaelezwa tafsiri yake na Jibril alayhi salam kuwa tafsiri yake namna hii. Pale pale Mtume akenda akaingia katika Baitul Maamur, akaingia katika Baitul Maamur, na wakaingia pamoja na wao malaika ambao kwamba walikuwa na nguo nyeupe, kisha wengine wakazuiliwa wakawekwa nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Baitul Maamur tulivyoisifu, ni nyumba ambayo yaingia malaika 70,000 katika kila siku, na wanaoingia huwa hawatoki katika nyumba kama hiyo. Na kuelekea kwao Baitul Maamur imeelekea Al-Kaaba kama namna ambavyo kwamba tulivyoieleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akawa aende Sidratul Muntaha. Baada hapo akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika Sidratul Muntaha, pahali ambapo hukomea kila kitu, zitu zitokazo juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukomea hapo, na zitu zitokazo chini huja zikapanda mpaka zikafika hapo zikakomea hapo. Kisha kuna namna ambapo kwamba za chini hupelekwa juu kwa namna yake, na zile zilizoko juu hushuka chini kwa namna yake, zikatukuliwa na Jibril alayhi salam. Tena kutoka hapo Jibril alayhi salam ndio huzitukua akawa huziteremsha kwa namna ambapo kwamba atakaoulizwa. Hapo Sidratul Muntaha kuna mti mkubwa, mti ambao kwamba wa sidra, kwa lugha ni mti wa mkunazi. Mti kama huo hutoka asili yake anhar min ma'in ghairi asin, kutoka maji chini yake kwa kwamba maji kwa kwamba hayakuwa na kutangamanika tamu yake wala harufu yake wala namna yake. Na kuna maji hapo hapo kwamba mito kutoka ya maziwa, kuna hapo hapo mito kwamba haija maziwa lam yataghayyar tamu, na hapo hapo kutoka mito kwamba ya tembo ladhati lisharibin, si kama tembo ile kwamba huniwa duniani. Hapo hapo kutoka mito ya asali, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiona musafa, asali kwamba iliyosafisha. Mtu huenda yasiru raki fi dhilia, huo mti mtu atakwenda katika kivuli chake 70 aman, humalizi kivuli chake miaka 70 katika mti kama huo, huwezi kukata wala. Na zile kunazi zake ni kubwa kama mabalasi ya haji, yale mabalasi ya hijra, yale mabalasi kwamba yalikuwa makubwa sana, kijiji katika vijiji vya Madina, kama tuseme mitungi ile ilikuwa mikubwa, kwamba ndio kunazi zake, na zile majani yake utadhani ni Namna yalivyokuwa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale katika majani kama haya tuambiwa kunao majina ya kila kiumbe katika majani, adadi ya viumbe ambao kwamba waliokuwepo pale katika ardhi na walioko katika sama. Kila kiumbe huwa ameandikwa pale jina lake katika mti kama ule ambao kwamba ni Sidratul Muntaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katika Sidratul Muntaha akaona mito miwili, mito miwili ya ndani na mito miwili ya nje. Akauliza, hii mito miwili ya ndani ni ipi na mito miwili ni ipi ya nje? Akamwambia, ile mito ya ndani ni mito miwili katika pepo, na ile mito ya nje miwili ni mto wa Nil na Furat. Mto wa Nil amekwenda kuuona juu huko, na mto wa Furat ambao kwamba ulikuwa Syria. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sidratul Muntaha akamuona Jibrili katika umbile lake Mwenyezi Mungu alikuwa amemuumba. Jibrili ana mbawa takriban karibu 600, kila ubao mmoja umeziba al-ufuq, umeziba huku na huku, kisha zile mabawa yake hutona na huku umiminika katika zile yakuti na lulu, umiminika katika zile mabawa yake. Mimma la ya'lamu Allah illa Allah, mambo kwamba namna inavyotiririka lulu hazijui isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril akaonekana na mtume katika umbile lake ambalo kwamba alikuwa amemuona huku nyuma katika dunia, namna alivyomuona, na hapa tena akamuona tena Jibril alayhi salam. Kisha hapo hapo akaona pepo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haijawahi kuonekana, haijawahi kusikiwa, haijawahi kuwa. Kisha akaona kumeandikwa katika pepo katika mlango wake, as-sadaqatu bi'ashri amthaliha wal qardu bi 18. Sadaka talipo mfano wake 10, lakini ukimkopesha mtu talipo 18. Jibril, Mtume akamuuliza Jibril, mbona kukopesha kumekuwa zaidi kuliko sadaka? Akamwambia, kwa sababu mwenye kuomba siku zote huomba labda na nyumbani anacho. Wale omba omba tunaoona siku ya Ijumaa, wengine wana mashamba, wengine wana nyumba, wengine wana chao, wengine wanazo kule nyumbani, wameata watu wamepika, wamekula, lakini ni ada yake tu kule kuomba na ni mazoea yamekuwa ya kuomba.
Shika النكهة Shika النكهة الآية.
Lakini akopeshaye hakopeshi isipokuwa hana kabisa, mpaka amekuja kwako kukopesha, ndio maana ikazidishwa, ndio maana thawabu zake zikawa zimekuwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitia tena mito mingine, tembo, mito ya asali kama namna tulioeleza nyuma. Na hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni aondoke, abebwe, ende akaone moto na akaone mtu ambaye kwamba aliofitika mbali sana na nuru, yuko juu kabisa, haonekani namna alivyofitika na nuru kule alivyokuwa mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika pepo, akamuona malaika alikuwa ameshika pepo, na akaingia Mtume na akaiona namna ilivyo. Na Mtume akaenda katika moto akaona malaika kwamba alikuwa mwenye kushika funguo za moto ambao ni Malik. Malik kama huyo akamsifu kwa sifa zake, asema hateki hata basam, hana kufurahi na yoyote. Asema Mtume, lao angekuwa ni mtu wa kufurahi, basi malaika kama huyo angeteka na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akauona moto, namna moto wake unavyokulana baadhi yake kwa baadhi, namna unavyotokota, namna unavyotoa harufu, namna unavyonuka moto kama ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauona namna ulivyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akaona mtu amefitika mbali sana na nuru, mtu yuko mbali, amezibwa na nuru, amekuwa yuko haonekani kule namna alipokuwa mbali.
Akamuuliza Jibril, huyu ni malaika? Akamwambia la. Huyu ni mtume? Akamwambia la. Huyu ni nabii? La. Huyu ni nani? Akamwambia huyu ni mtu ambapo kwamba lisanu ratban min dhikrillah, huyu yuko katika nuru kule mbali. Huyu ni mtu ambapo kwamba ulimi wake uko saa zote majimaji, wamletea dhikri Mwenyezi Mungu, wamtaja Mwenyezi Mungu, wamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna alipopawa makana, alipopawa daraja, mpaka kawekwa juu kabisa mahali ambapo wengine wengi hawakufika mahala kama pale, lakini akawekwa yeye kwa sababu ya dhikri, kuwa aleta dhikri kwa Mwenyezi Mungu. Hapo hapo Jibril ikawa ni mahala tena akome, asiendelee tena zaidi, kwa sababu mtume enda hadhara ya kipekee yake, hadhara ya kuitwa na Mwenyezi Mungu, enda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jibril akakoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, mbona Jibril na wewe umekoma? Mbona waniwata? Mbona hutaki kunifuata? Ayatruku khalilu khalila, mtu huweza kumwata buyu wake mahala kama hapa? Akamwambia la, hapa siwezi tena kuendelea, nikiinua guu kuendelea mimi nitachomeka, lakini wewe ukiinua guu kuendelea wewe utapanda. Kuna mahala waitwa, kuna pahala pa peke yako, kuna pahala hajafika mwingine isipokuwa utakana ufike wewe peke yako. Mtume akawa amenadiwa hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kukutana na Mola Jalla Jalalu. Hapa ndio akome Mtume, Jibrili amwate na atukuliwe tena na kiwingu, abebwe aende katika lifti ya sampuli yake akutane na Mwenyezi Mungu. Hapa nitakoma. Wassalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Mwenyezi Mungu wazi wazi, kama alivyosema raitu rabbi azza wa jalla. Na safari yote ilikuwa ni kwenda kumuona Mwenyezi Mungu, na hii ni daraja ya Mtume. Nabii Musa alitaka kumuona Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ambaye lan tarani, wewe Musa unioni, walakini ndhuri ila jabali fa istaqara makana fasawfa tara. Angalia jabali, jabali ikitulia mahali pake utaliona. Lakini Mwenyezi Mungu alipodhihiri nuru ya Mwenyezi Mungu, jabali lilikuwa unga. Wenyewe kama ilidhihiri kama ukucha tu nuru ya Mwenyezi Mungu. Lakini mtume alipewa power za kuona, kumuona Mwenyezi Mungu, kuona vitu mpaka una power. Ikiwa huna power huwezi kuona. Kuna watu kuona mambo ambayo kama watu wasiona. Kuna watu waona ziumbe, kuna watu waona majini, kuna watu waona malaika, kuna watu waona mawali ambao kama wewe huoni mpaka upawe ile power. Na mpaka kuna vitu vingine vidogo vioni mpaka upae miwani. Kwa mtume alipawa ile miwani ya kuweza kumuona Mwenyezi Mungu. Basi alipomuona Mwenyezi Mungu, mtume alisujudu. Mwenyezi Mungu akazungumza na mtume akamwambia, ya Muhammad, angalia fakhari, umuone Mwenyezi Mungu live. Wewe ukimuona rais tu uko namna gani? Akamwambia labbaika ya Rabbi. Akamwambia sala, omba. Mtume akafanya haraka kuomba, akamwambia wewe umemtukana Ibrahim ukamfanya ngui, ukampa ufalme mkubwa, ukazungumza na Nabii Musa, ukampa Nabii Daudi ufalme mkubwa, ukamgandisha chuma, ukamsakhirishia majabali, ukampa ufalme Nabii Sulemani mkubwa, ukamsakhirishia majini, binadamu, mashetani, ukamsakhirishia upepo, ukampa ufalme ambao kwamba haupatikani baada yake. Maana Nabii Sulemani aliomba apate ufalme ambao kwamba hautopatikana baada yake. Ukamfundisha Isa Taurati na Injili, akaupoza balanga na tongo. Kuna watu ambao kama balanga ngozi zao na tongo sakafu, wakizaliwa vipofu, na usha waliokufa, na ukamlinda na mamake mashetani hakuwa na ndia. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa ngoja nikupe daraja yako, qad ittakhadhtuka habiba, wewe ni kipenzi changu. Sallu ala sayyidina Muhammad. Tena katika riwaya sema imeandikwa katika Taurat, Habibullah, na nimekutuliza kwa watu wote, wewe mwenye kubashiria pepo na mwenye kuwatisha kuwahofia watu moto, nimekujua kifua chako, nimekuondoshea madhambi yako, nimeinua utaji wako, sitaji ila nawe utataja. Huwezi kusema la ilaha illallah mpaka kusema Muhammad Rasulullah. Umma wako ndio umma bora waliotolewa kwa watu, umma wako ndio.